Katika mahafali ya kidato cha sita hapa, baadhi ya wanafunzi wanazungumza na EATV na kutaja changamoto zinazowakabili wanapokuwa shuleni.
Kukosekana kwa uzio unaweza kusababisha hata ujangili ndani ya shule, maana mtu yeyote anaweza akavamia shuleni akaleta madhara. Kwa mfano, anaweza labda akachoma shule na vitu vingine kama hivyo. Hivyo tunaiomba serikali yetu itusaidie kutatua changamoto hizi.
Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kutujengea maktaba kwa ajili ya kusomea. Hii itapelekea wanafunzi wengi kupata material kutoka kwenye maktaba. Itapelekea pia kuongeza ufaulu mashuleni.
Mgeni rasmi katika mahafali haya ni mbunge wa jimbo la Hanang' Mhandisi Hhayuma. Kuhusu changamoto hizi anasema,
Tuone namna ambavyo tunaweza kupata rasilimali kuhakikisha kwamba tunaweka uzio ambao ni mzuri kuhakikisha usalama unakuwa uko imara. Mimi nimesoma hapa Nangwa kwa wale ambao hawajui, lakini zaidi sana shule hii imekuwa ni kioo cha Hanang', na Hanang' ni kitovu cha elimu, na Nangwa ndio senta yake ya elimu. Ukitafuta sehemu ambako kuna vyuo kwa wilaya nzima ya Hanang' ni hapa Nangwa.
Wazazi na walimu wanaeleza hali ilivyo sasa na kuiomba serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati kuokoa wanafunzi hao.
La Hanang' kwa kuanzisha ujenzi huo kwa milioni 20. Kwa kweli nimpongeze sana. Kwanza ataanza, lakini pia atashughulikia. Lakini pia uzio pia amesema kwamba atashughulikia pia na hiyo uzio ili watoto waweze kukaa kwenye usalama zaidi, hususan watoto wa kike shuleni. Asante.
Tunatumia muda mwingi kwenye kusaka material mitandaoni, jambo ambalo wakati mwingine linatuwia vigumu kwa sababu kuna changamoto zake pia. Mtandaoni vitu vinauzwa, hasa vitabu vya sayansi vinauzwa kwa bei ghali, sababu hatuwezi kuviafford. Kwa hiyo kukosekana kwa maktaba hapa shuleni kunapelekea ufundishaji kuwa hafifu pamoja na wanafunzi pia kutokufanya vizuri kulingana na uhaba wa vitabu ambavyo wangefanyia reference ili waweze kujifunza vizuri zaidi.
Nikiripotia EATV kutoka Hanang' mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.